Jana juzi, leo natoa ushuhuda. Nikiwa mhubiri kijana, nimeanza kuhubiri mwaka 77. 77. Nilipoponywa na Yesu mwaka 74. 77 nikaitwa, nikaanza kuhubiri. Halafu mimi kama mhubiri miaka hiyo nikiwa kijana nilikuwa naona watu wenye mapepo wanafunguliwa. Nikiweka mikono kwa mtu mwenye mapepo anafunguliwa. Sasa nikawa ndani yangu kama mhubiri, kiwete akatembea. Waulizeni hata wachungaji watakwambia. Imani yangu iliishia kwamba naweza kutoa pepo, lakini nikasema kiwete wampelekee mzee Kulola, kipofu mzee Kulola. Ndio alikuwa mhubiri maarufu wakati ule, na mimi ndio alifunguliwa masikio yangu. Lakini mimi nishughulike na mapepo tu. Haleluya!
Amen.
Mungu akataka kuniondoa ujinga huu na ushamba. Siku moja tunafanya semina tu ya ndani, nahubiri mle ndani, semina ya ndani, nafanya semina kanisani kama hapa ndani. Nikaanza semina kuanzia Jumatatu. Sasa kukawa na kiwete anakuja kwenye semina da kila juma, kila ibada. Siku ya Jumapili nikasema leo nitaombea wagonjwa. Sema amen.
Amen.
Kama tunaliwala ninaomba ulipungie mkono.
Amen.
Leo nitaombea wagonjwa. Nikawaita wagonjwa wakaja mbele. Walipokuja wenye mapepo walipuka mapepo. Lakini nikaona yule kiwete anakuja. Wakati kiwete anakuja, mimi mhubiri niko mbele. Nikasema huyu kiwete naye anakuja mbele, anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini mbele hapa? Akasimama. Halafu nikajitia moyo nikasema inawezekana ana matatizo mengine, labda ana matatizo ya kichwa au tumbo. Nikasema hata yeye mwenyewe anajua mchungaji kijana kama mimi siwezi kumfukuza pepo lililoshikia miguu yake, kwa lazima ameleta tatizo dogo. Nikajitia moyo. Kwa hiyo nikaenda nikamuuliza, haleluya, nikamsogelea, nikamwambia ndugu yangu, una matatizo gani? Unajua aliponijibu akaniambia, kwani unioni nilivyo? Siku hiyo nilikuwa kama yani nilipata shida siku hiyo, jasho likaanza kunitoka, nikasema hii ni jaribu la hali ya juu. Nikaanza kuombea wengine, nikamwacha. Nilipokaribia kwake, nikasikia ndani yangu naambiwa, si kazi yako, ni kazi yangu. Weka mkono, weka mkono, sema amen. Mimi nikabandika mkono na kaka pa kwa jina la Yesu, nikaruka, nikaendelea kuombea wengine. Baadaye, haleluya, wakaenda kukaa.
Amen.
Kulikuwa na watu mapepo wamefunguliwa. Nikasema waliopona waje. Wazo la yule kiwete kwamba amepona lilikuwa halipo. Nikasema hao wenye mapepo ndio watatoa ushuhuda. Waliopona waje. Roho Mtakatifu akaniambia angalia upande huu. Alipokuwa yule kiwete, nikaona amesimama. Nilipoona amesimama nikasema kwa nini amesimama? Nikasema labda anataka kutoka nje. Akaja kwenye corridor pale. Nikafikiria atageuka hivi ili atoke nje. Nikaona amekaza kuangalia mbele. Nikaona ananyanyua fimbo yake juu. Halafu ghafla nikaona anaruka ruka anakuja mbele. Haleluya! Ghafla akaja mbele. Sema amen.
Amen.
Watu wakashangilia, wakarukaruka. Wakati warukaruka watu, mimi nililala chini ya madhabahu. Namwambia Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Sikiliza, mimi hapa sina